Hivi sasa CUF Chama cha Wananchi kipo kwenye mgogoro na tuna pande mbili tofauti, na sisi tuliahidi na tulitoa tamko kwamba tutafuatilia nyenendo zote za wenzetu wanaokaa kujipanga kuhakikisha wanakuja kufanya uharibifu na kumwondosha Profesa Lipumba hapa ofisini na viongozi halali waliochaguliwa na mkutano mkuu uliofanyika mwaka 2014. Kwa hivyo vijana wetu walikuwa kwenye doria tangu siku tuliyotoa tamko hapa kwamba tutakuwa tunafuatilia nyenendo za wenzetu. Siku ambapo kikao kinafanyika Vinna Hoteli, vijana wetu pia walikuwa kwenye doria. Kwa wale waandishi ambao walitaka kubalance story siku ile, walitupigia na wengine walikuja, na waliokuja ni Azam TV na gazeti la Habari Leo. Tulipozungumza na Azam TV tulikiri na tunaendelea kukiri, hatuna sababu ya kukataa kwamba tulituma vijana wetu walikwenda doria. Walipofika Vinna Hotel, na hiki chama ni kikubwa na kina wanachama wengi ndugu zangu, sisi tuliokuwepo hapa ni wawakilishi tu. Yanayofanyika mitaani, kwenye makata, kwenye matawi, mawilayani, taarifa tunapewa na wanachama wenyewe kwamba hapa pana kikao kinafanyika, mnakifahamu? Sisi tukasema hatufahamu, tukatuma vijana wetu wakaenda hapo. Kabla hawajafanikiwa kuingia ndani, wakaanza kupigiwa kelele za wizi, majambazi. Na kwa kuwa Juma Mkumbi kwa kumtumia mtu anaitwa Seif Sudi, nitamweleza vizuri baadaye, na mtu anaitwa Mohamed Mgomvi, waliandaa vijana wako karibu pale, wanaitwa vijana wa Nakos. Ni kikundi kinachofanya mazoezi sana. Kikundi hiki kiliwahi kutumiwa wakati wa uhai wake marehemu Didas Masabura, ndio alikuwa walinzi wake. Hata Mheshimiwa Charles Kaenja, wengine si kama mtakuwa mnamkumbuka, alikuwa ndio kikundi anachokitumia sana katika masuala ya ulinzi. Wamekikodi kikundi hiki, na huyu Juma Mkumbi akanunua mapanga 20, iwapo watatokea Blue Guard wa CUF wakatwe mapanga. Na hii sio mara ya kwanza, wenye kumbukumbu nzuri, mwaka 2012 Hamad Rashid alikwenda kufanya kikao kata hii ya Mabibo. Kwa utaratibu wetu uliopo ndani ya katiba yetu, sisi tulituma tena Blue Guard kipindi hicho 2012 kwenda kuzuia kikao hiki. Vijana hawa hawa waliwakata mapanga askari wetu wa Blue Guard na wakachoma moto gari moja, tukafanikiwa kuizima eneo hilo hilo wakiongozwa na huyu huyu Mohamed Mgomvi. Juzi wamewatumia tena, mlinzi wetu akapigwa, waandishi wa habari wakapigwa. Jambo ambalo tunapenda waandishi wa habari na nyinyi wenyewe pia mtafakari. Mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni amejitambulisha hivyo. Wilaya ya Kinondoni, nyinyi mnafahamu kwamba tuna ofisi zetu ziko shule ya msingi Mwananyamala Kisiwani, pana ofisi za CUF za wilaya ya Kinondoni. Juma Mkumbi anajitambulisha kuwa mwenyekiti wa wilaya wa wapi? Kinondoni. Hakwenda kufanya kikao ofisi ya wilaya, na badala yake amekwenda kufanya kikao hotelini, tena sio ndani ya wilaya yake, nje ya wilaya yake, wilaya ya Ubungo. Hapa palipaswa kuwa na walakini, na mkajiuliza, sisi msimamo wetu, kikao hiki kilikuwa kikao haramu, na hatubadilishi maneno kwamba vijana walioshambuliwa na wanaoitwa wananchi kwamba hawakuwa wanatokana na CUF. Ni vijana walinzi wetu wa chama cha wananchi CUF, walikwenda wakipeperusha bendera za CUF kwenye magari. Kwa hivyo vyombo vingine vinavyoandika kwamba majambazi yasiyofahamika, mtu asiyofahamika anakwenda na gari ina bendera ya chama cha wananchi CUF, ye mwenyewe ana bendera ya chama cha wananchi CUF, anakuwa jambazi afahamiki. Na vyombo vingine vikaenda mbali sana, vikaandika bastola ya Nape yaibukia mkutano wa CUF. Hivi ndivyo tunavyofanya kazi waandishi. Haikuishia hapo, vyombo vikaendelea kuandika vingine kwamba genge hili ni genge lililoratibiwa na usalama wa taifa, na aliyeonyesha bastola ametoka kwenye gari ya CUF na alitokomea kwenye gari ya CUF. Sio kweli. Alionyesha bastola ndio huyu Seif Sudi nilosema nitakwambieni baadaye, na amekushahojiwa kituo cha polisi Magomeni. Yeye ndio mwenye bastola. Gari zetu sisi zimeondoka, madereva wetu wameondoka kuzinusuru zisichomwe moto, kwa sababu wananchi uwezo wao wa kuelewa ulikuwa mdogo, waliamini kuna majambazi kweli, wakaanza kupiga mawe kwenye gari. Zingeendelea kubaki hapo, wangeweza wakafanyiwa chochote.
Hakuna mtu yoyote aliyeingia kwenye gari hiyo. Askari wetu waliokwenda walikuwa kwenye doria walikuwa wawili, Rashidi Mtawa ndio huyo alokatwa mapanga kisigino na Hamisi Taekwondo. Wakajaribu kupambana kumwokoa mwenzao, mapanga yalipozidi huyu Hamisi Taekwondo akakimbia, akamwacha mwenzie. Waliyempiga mapanga Rashidi Mtawa ndio waliowapiga waandishi wa habari kwa lengo la kukichafua CUF, chama cha wananchi. Inatokea chama cha siasa, linatokea kundi linafanya ajenda ya kupigwa watu, wanaitengeneza kuwa ajenda ya kisiasa. Watu wameumizwa, waandishi wamepigwa, mtu amepigwa panga la kisigino. Haipaswi kuwa ajenda ya kisiasa, ni swala la afya ya mtu. Hata tunapotoa matamko, tusitoe matamko ya kulani tu, tutoe matamko kama kweli sisi majasiri kulitaka jeshi la polisi lishughulike na waliofanya matukio hayo bila kujali wanatoka kwenye kundi linalosimamia katiba ya chama cha wananchi CUF, kundi letu sisi, ama kundi la Maalim Seif. Ndio maana sisi tulipohitajika kutoa ushirikiano na polisi, jeshi la polisi, tuliwapeleka vijana wetu hawa kwa sababu tuna uhakika hawakuwapiga waandishi wa habari. Kulikuwa kuna mkakati ya kuwagombanisha CUF na waandishi wa habari, na ndio maana hata presi yenyewe haikufanyika ofisi za CUF, imekwenda kufanyika hotelini, kwa sababu walijua ukija kufanya ofisi za CUF kama tulivyo hapa, mtu atakayempiga mwandishi wa habari hapa hatatoka. Watu wetu, wanachama wetu wa CUF hawatakubali mwandishi apigwe hapa. Sio mwandishi tu, haki ya kuishi sio haki ya mwandishi, haki ya kila binadamu, haki ya kila kiumbe. Kwa hivyo tunapozungumzia waandishi kupigwa, tusiifanye kuwa ajenda ya kisiasa. Hili ni tatizo linalopaswa kuchukuliwa hatua za kisheria, na kwenye tamko letu tumemuomba RPC, Kamishna Sirro wa kanda maalum, pamoja na statement aliyoitoa jana, lakini achukue hatua za kisheria zinazostahiki kwa waliowapiga waandishi wa habari na kwa waliomkata panga mlinzi wetu wa chama, ili iwe fundisho. Sisi tunajiamini walinzi wetu hawakufanya hivyo, ndio maana tumewapeleka Magomeni polisi, wamehojiwa. Mimi mwenyewe natakiwa nikahojiwe kwa sababu nimesema walinzi waliokwenda kule wametoka kwenye chama cha wananchi CUF. Nikimaliza na nyinyi na kwenda kuhojiwa, sina sababu ya kuogopa kwa sababu ni walinzi wetu kweli, na hakuna mlinzi aliyempiga mwandishi wa habari. Taswira inaonyesha aliyejeruhiwa na kupigwa vibaya ni mlinzi wetu sisi. Sasa anakuwa na uwezo saa ngapi? Anapigwa mapanga yeye, alafu yeye anatoka anapiga waandishi wa habari. Tunavipongeza vyombo ambavyo vimeandika kwa utaratibu mzuri, kwa kubalance story, vinafahamika, lakini tunalani sana vyombo ambavyo vinachukua ajenda hii kuifanya kuwa ajenda ya kisiasa badala ya kufanya kuwa ni ajenda ya uhai wa mtu ambao amepewa na Mwenyezi Mungu. Hatukupewa na serikali wala na chama chochote. Ni haki ya kuishi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Hatupaswi kuifanya kuwa ajenda ya kisiasa. Wabunge makini hawawezi kutumia forum ya bunge kujadili mgogoro wa CUF badala ya kujadili matatizo ya wananchi. Wananchi wana matatizo mengi majimboni, miundombinu sio mizuri, maji hakuna, kilimo chetu kiko duni, nchi inakabiliwa na njaa. Unatumia muda mwingi kujadili mgogoro wa CUF, mgogoro ambao utajadiliwa kwa mujibu wa katiba na sheria namba 5 ya uanzishaji wa vyama vya siasa. Unahamisha huku kwenye mamlaka husika, unapeleka bungeni. Tatizo la vyama vyetu vimekuwa vyama vya kiharakati, sio vyama vya siasa. Kila jambo lina mahala pake. Bungeni pamoja ndio unaweza ukaleta ajenda nyingine, lakini bungeni umekwenda kuwakilisha matatizo ya wananchi wa jimbo lako. Wananchi wa Temeke wote sio sisi, sio CUF. Kuna Chadema, kuna CCM, kuna NCCR. We mbunge una haki ya kuchukua mgogoro wa CUF ukaenda kutumia dakika 20, 25 unaujadili bungeni, unatoa tangazo, unakuja kusafisha ofisi za Buguruni siku ya Jumapili, wakati soko lako la studio chafu kweli kweli, hujawa hata siku moja uende ukasafisha. Tunaomba radhi waandishi wa habari, jukwaa la uhariri, familia ya mlinzi wetu Rashid Mtawa kwa kilichotokea. Sisi kama viongozi makini tunachukua fursa hii kuomba radhi waandishi wa habari waliopata msukosuko huu na familia ya Rashid Mtawa na Rashid Mtawa mwenyewe kwamba CUF ndiyo iliyosababisha kilichotokea. Wenzetu wanaojiona mahiri, wanaojiona wana uwezo wa kufahamu, hawakufikia hapo kuomba radhi, wameishia kulani tu, kwa sababu wao ajenda yao ni ajenda ya kisiasa, sio ajenda ya utu.
Sisi tunawaomba radhi wanahabari, na kuomba radhi haina maana kwamba waandishi hao wamepigwa na askari wetu, hapana. Lakini chama cha wananchi CUF ndicho kilichosababisha wakapata madhara hayo. Tunamwomba RPC hili jambo alishughulikie kwa kadri ya uwezo wake na kwa mujibu wa sheria. Hatukwenda kuvamia mkutano, walikwenda kufanya doria, wakaambiwa na wanachama wetu hapa pana mkutano tena. Wiki iliyopita palikuwa na mkutano na siku hiyo pakawa na mkutano tena. Sisi tunafahamu kuna kanuni za maadili ya uanzishaji wa vyama vya siasa, haziruhusu walinzi wa vyama kutumia silaha. Katiba yetu pia chama cha wananchi CUF ibara ya 125 kifungu U kinawataja walinzi wa chama kwa jina la Blue Guard kwa maana ya wanaume na White Guard kwa maana ya wanawake. Watafanya kazi za kulinda viongozi wa chama, mali za chama, yakiwemo majengo bila kutumia silaha. Ipo kwenye katiba yetu. Sasa haya mambo yanayofanywa kuwa ajenda za kisiasa badala ya ajenda za utu yataligawanya taifa hili. Kupigwa kwa mwandishi wa habari, kupigwa kwa raia yoyote ni kitendo cha jinai. Kitendo cha jinai huwezi kukipigia debe kwamba kafanya fulani, kafanya fulani. Kama unaviashiria unasema jeshi lenye mamlaka ya kuchunguza ndio litafanya uchunguzi. Rashidi Mtaka Kaduguda anaweza asitembee tena kama alivyokuwa akitembea zamani. Sio ajenda ya kisiasa. Mtu ameathiriwa, hata kama angelikuwa na makosa, hukumu yake isingekuwa kukatwa kisigino. Kwa hivyo, waandishi wa habari tumewaita hapa, lengo letu kubwa ni kutoa msimamo na taarifa hii. Mlikuwa mkitupigia, mbona hata kulani hamlani? Ishu sio kulani, ishu kupata tukio zima kisha ukalichunguza kwa umakini, ukitoa statement unatoa statement yenye uhakika. Nisisitize, hoja yetu kubwa ilikuwa ni kueleza kilichotokea, kulaani, kuishauri serikali, lakini pia kuomba radhi kwa waandishi wa habari kwa sababu CUF ndiyo iliyosababisha hiyo. Uungwana. Uungwana ni kukiri matatizo yaliyosababishwa na familia yako. Familia yetu ya CUF ndio sababu ya kukatwa kisigino mlinzi wetu, ndio sababu ya kupigwa baadhi ya waandishi wa habari. Napoyasema haya, sina maana nilishuhudia waandishi wakipigwa, lakini sina sababu ya kukataa kwamba hawakupigwa wakati wao wanajieleza hivyo wamepigwa. Mimi sikuwepo kwenye tukio. Na wapo wengine ukiwatazama unaweza ukaona kweli huyu kapigwa. Kama unavyomuona mlinzi wetu kisigino hana. Unamuona dada mmoja ameonekana kabisa kwamba amepata dharuba. Huwezi ukasema hawakupigwa hao kwenye tukio la CUF, wamepigwa wapi? Na kikao kilikuwa cha CUF. Ila nani aliyepiga hapo ndio shughuli.